Mohamed Amin amemjibu aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua akimtaka Gachagua kupiga ripoti iwapo maisha yake yamo hatarini. Amin anasema kwamba idara ya upelelezi haina upungufu wowote na watawajibika ipasavyo. Aidha, Amin amemtaka Gachagua kuacha sarakasi za vyombo vya habari.
Utaanguka kwa farasi.
Baada ya Gachagua kudai kwamba maisha yake yamo hatarini na kwamba anahitaji ulinzi katika mali yake na vitu vyake, mkurugenzi wa idara ya upelelezi Mohamed Amin sasa amemtaka Gachagua kupiga ripoti katika kituo cha polisi iwapo maisha yake yamo hatarini.
Any report that comes, just like any other citizen of the country, will be investigated to its logical conclusion. Mind, I associate myself fully with the sentiments of the Inspector General and encourage him to go and report the matter to his nearest police station. And he will be treated and accorded assistance just like any other citizen of this country.
Kadhalika, amemtaka Gachagua kuacha sarakasi za vyombo vya habari. Hata hivyo, Amin anasema kwamba masaibu yake yalijibiwa na Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja kwa mapana na marefu zaidi. Amin amezungumza na waandishi wa habari akiwa katika kaunti ya Mombasa wakati wa kukagua usalama hasa maeneo ya pwani msimu huu wa sikukuu ya Pasaka. Kauli ya Mohamed inajiri siku chache baada ya Gachagua kuibua madai kwamba maisha yake yamo hatarini na anahitaji ulinzi wa kutosha. Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja alimshauri Gachagua kuzungumza na maafisa wa polisi na kuwajulisha kwa wakati jinsi ratiba yake ilivyo, ikiwemo mikutano ya hadhara ambayo amekuwa akifanya ili kuwawezesha maafisa hao kujipanga vilivyo. Gachagua amekuwa akilalamika kwamba mikutano yake ya hadhara inaathirika mara nyingi, ambapo magaidi wanatumwa kuharibu mikutano yake. Paul Kirobi, TV47, Nairobi.